Tuko katika Dominika ya sita ya Pasaka. Kama mjuavyo, tunakaribia sana sherehe ya Pentekoste. Ishara tosha kwamba tunakaribia Pentekoste ni kwa sababu masomo yameanza kuangaza na kuongea kuhusu Roho Mtakatifu. Katika somo la Injili, Kristu anatuambia katika Injili ya Yohane kwamba anayempenda Mwenyezi Mungu peke yake ndiye yule ambaye anashika neno lake. Kwa hivyo ni kupenda kwako Mwenyezi Mungu ndio kutafanya uweze kuwa yule ambaye anashika neno lake, na hakuna vile utashika neno la Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndio kwa sababu hata Yesu katika Injili anatuambia kwamba anakaribia sasa kutoka, lakini atatutumia yule ambaye atapata kuambatana nasi. Anaambia mitume kwamba nitaondoka, lakini siondoki tu, bali ninawatumia yule ambaye atawakumbusha yale yote ambayo nimekuwa nikiyasema. Kwa hivyo kazi yangu ulimwenguni itapata kuendelea kupitia kwa Roho Mtakatifu. Wakati ambapo tutaongea kuhusu Roho Mtakatifu katika kipindi cha Pentekoste, mtasikia tukisema kwamba Roho Mtakatifu ndiye yule peke yake ambaye ako tofauti sana kiasi, kwa sababu Mungu Baba tunamuona tunapomuona Yesu Kristo. Kwa hivyo